Ni wiki nyingine katika wasaa maalum wa kupitia mambo kadha wa kadha kuhusu mabingwa soka Tanzania, Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mchaka mchaka wa kampeni ya kukusanya alama za kutetea ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya tano mfululizo zikiendelea. Dakika 90 dhidi ya Coastal Union na dakika 90 nyingine dhidi ya Namungo. Karibu sana, hii ni Simba TV. Safari ya ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania bara inaendelea. Tayari Simba Sports Club imecheza mechi zake tano, ambapo wiki hii Simba ilishuka dimbani kuvana na Coastal Union katika mchezo uliopigwa Benjamin Mkapa na kumalizika kwa suluhu. Haukuwa mchezo rahisi, alama tatu zilitafutwa kwa kila hali na mbinu nyingi za ufundi, si haba ikapatikana alama moja katika mchezo huo.
Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika. Captain fantastic, living legend John Bocco anataka kumchota mtu, anakwambia anaochotwa ni maji, lakini ni kona ya faida kwa Simba Sports Club, defending champions wa NBC Premier League, kwa maana mabingwa watetezi. RP Maestro Rally Bwalya, left footer magician, nyota wa kimataifa wa Zambia, anakwenda kuchonga kona langoni kwa Musa Mbisa. Bwalya, Asante Wenga, goal kick.
Kwa mara ya pili mfululizo Simba ikawa mwenyeji wa Namungo pale pale Benjamin Mkapa. Haikuwa tofauti sana na mchezo uliopita, zilikuwa ni dakika 90 za akili na jasho jingi za NBC Premier League.
Ibrahim Ajib Migomba kwa Duncan Nyoni, yeye dhidi ya Shamte. Duncan Nyoni, mpira wake unakwenda nje na inakuwa ni goal kick. Jaribio la kwanza akifanya Duncan Nyoni tangu aingie kuchukua nafasi ya Yusuf Mhilu. Unatolewa nje, ni kurushwa kuelekezwa Simba. Jonas Gerard Mkude sasa akichukua umiliki wa mali, lakini anatibua mipango vizuri sana ile. Baraka Shabani Mtui anao Shomari Salum Kapombe, sasa ni Kibu Dennis. Ibrahim Ajibu weka mpira ndani huku anaucheza Baraka Mtui, lakini bado Duncan Nyoni anabadili mawazo. Duncan Nyoni dhidi ya walinzi wawili. Mwamuzi anasema hakuna faul ambayo amechezewa nyota wa kimataifa wa Malawi Duncan Nyoni. Obrey Chirwa sasa ni striker mwenye nguvu mithili ya nyati. Unatolewa nje mpira baada ya juhudi za Josh Onyango Acheng kumdhibiti Jacob Raymond Masawe. Peter Banda, nyota mwingine wa kimataifa wa Malawi, yuko bench kwa Simba, ikimlazimu leo hii kuanzia bench. Amerusha Terminator Obrey Chola Chirwa na ushunga utoke nje, ni wa kurusha tena, faida kwa Namungo Football Club. Jeraha si kilema, Waswahili wanasema kuwa pungufu haimaanishi kwamba hauwezi kabisa. Chirwa mpira wake ule namba mbaya, lakini tayari umevuka goal line na ni goal kick. Ukiwa na kidonda haimaanishi kwamba una kilema sehemu ambayo una kidonda. Ndivyo Namungo wanavyomaanisha hapa. Wako pungufu lakini bado wameuma meno na wanacheza wakila sahani moja na Simba. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Rally Bwalya ameutaka Ibrahim Ajib Migomba Ibra Kadabra.
Anautaka tena Jonas Mkude sasa. Piga pasi mbele akimtafuta na amempata Duncan Nyoni. Ingiza cross ambayo inadhibitiwa na Bigirimana Blaise. Anarusha mwenyewe Duncan Nyoni kwa Mohamed Hussein. Cheza pasi ndani kwa Kibu Dennis Prosper na ikiwa tena Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Bwalya! Ameupaka mafuta mlinda mlango Jonathan Nahimana na amelala chini. Kama Simba mnamtafuta mchawi hamjampata, basi ni Jonathan Nahimana. Yeye ndiyo kikwazo kwenu kupata bao. Yeye ndiyo kikwazo kwenu kupata alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mkimshinda yeye basi mmeishinda Namungo. Rally Bwalya akiwa haamini kwamba hata huu pia ameng'ata meno na akijaribu kutafakari kile ambacho kimetokea na dakika ambazo amesaliwa nazo, mate anakuwa magumu kumeza. Jonathan Nahimana kwa mara nyingine tena akilazimisha madaktari kuingia uwanjani kwa ajili ya kumganga, na eneo ni lile lile la kiuno ndilo ambalo anakwenda kutibiwa Jonathan Nahimana. Bernard Morrison kwa wakati huu unaweza ukakuna hata ambapo hapawashi. Kibu Dennis Prosper, hii ni pasi yake nzuri sana ambayo aliiweka kwa John Bocco, lakini akakaa imara mlinda mlango Jonathan Nahimana. Wakajaribu tena Simba kujaribu kulitekenya lango la Namungo Football Club, lakini bado kikwazo kikaendelea kuwa Jonathan Nahimana. Hii ni kadi nyekundu, ni foul ambayo imemtoa nje Abdulaziz Makame Hassan Bui Kitanta baada ya kumchezea ndivyo sivyo mlinzi wa kulia wa Simba Shomari Salum Kapombe. Ni kona inaruhusiwa kuchezwa sasa. Bwale weka kona moja ndani huko, anaicheza Reliants Lusajo. Kibu Dennis Prosper akienda kutwaa umiliki wa mali ule sasa, anajaribu kuingia kwa nguvu. Kibu Dennis anakataa nyenye kwa kuondosha mpira ule. Lusajo Reliants anaudhibiti. Mohamed Hussein anacheza cross kumtafuta MK14, cheza back header, imefika kwa Rally Bwalya. Shomari Kapombe imewekwa pembeni tena kwa Mohamed Hussein. Wameongezeka na wanakuja Simba. Zimbwe! Side netting. Wameshika vichwa mashabiki wa Simba, si kwamba vinauma, isipokuwa wanaona mambo hayaendi. Hamed Hussein Zimbwe Junior akijaribu kupiga mwenyewe kwa mguu wake wa kushoto, lakini haikuwa kama ilivyokuwa kwenye mchezo dhidi ya Gwambina Football Club msimu uliopita alipofunga bao la umbali mrefu ambalo liliipa Simba ushindi katika uwanja wa Gwambina Complex dhidi ya Gwambina Football Club. Duncan Nyoni sasa piga pasi ya kupenyeza kwa Kibu Dennis Prosper, nafasi nzuri kwa Simba sasa. Kibu Dennis weka mpira ndani huko, anakamata Jonathan Nahimana comfortably. Mshitue jirani yako, mwambie zimebaki dakika 7. Duncan Nyoni kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mkude anaangalia wapi aupeleke, ni kwa Rally Bwalya. Magician left footer. Mzee wa soft touch kwa Shomari Salum Kapombe, anautaka tena Rally Bwalya. Kibu Dennis amechezewa foul, ni free kick faida kwa Simba. Hawana muda wala sekunde ya kusubiri Simba Sports Club. Shomari Salum Kapombe weka cross ndani huko. Wow, Duncan Nyoni, mpira unakwenda katika mikono ya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Wanaweza wakawa na ndoto nyingi za kuota mashabiki wa Simba, lakini katika ndoto zao hazitakosa sura ama kivuli cha Jonathan Nahimana, mlinda mlango wa Namungo Football Club. Jonas Gerard Mkude katika umiliki wa mali. Mashuti 8 ambayo yamelenga lango, majaribio 8 yaliyolenga lango kwa Simba, yote yamekumbana na kikwazo cha Jonathan Nahimana.
Ibrahim Ajib Migomba anaondoka katikati ya msitu wa watu, lakini anakaa imara Baraka Shabani Mtui akichukua umiliki wa mpira. Lawrence Lusajo anapoteza umiliki wa mpira. Kiutwa Joash Onyango Acheng anauakisi Bigirimana Blaise na wanarusha Simba. Jonas Gerard Mkude anacheza pasi ndefu kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amegeuka winga sasa. Ibrahim Ajib Migomba ameitaka Shomari Salum Kapombe, amewekewa control box Shomari Kapombe. White. Wanakanga chips mashabiki wa Simba jukwani kama ambavyo wanakanga chips mashabiki wa Simba kwenye vibanda umiza. Pressure iko juu, pressure inapanda, pressure inashuka. Shomari Salum Kapombe left foot attempt, mpira wake unakwenda nje, ukitengeneza takwimu ya idadi ya mipira ambayo imekwenda nje kwa Simba. Shomari Salum Kapombe ambaye mkono wake wa kushoto sasa una kitambaa cha unahodha baada ya kwenda nje kwa Captain Fantastic John Bocco. Ni mipira 7 ya Simba imekwenda nje dhidi ya 4 kwa Namungo Football Club. Dakika 5 zikisalia. Mtikise jirani yako, mkumbushe, mwambie zimebaki 5 brother. Ibrahim Ajib Migomba katika umiliki wa mpira. Rally Bwalya, Joash Onyango, Kapombe kwa Ibrahim Ajib, Nungu Nungu Jonas Mkude, cheza pasi ndege ile. Mohamed Hussein, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Ngoma bado ngumu, mapigano kisu na wachezaji wengine wamegeuka wote makocha. Anakwenda kuonywa mlinda mlango Jonathan Nahima na juu ya kupoteza muda, akitakiwa kuucheza mpira haraka, asinufaike na kupoteza wakati. Piga mbele, kabumbu ichezwe. Cheza kwa kichwa Joash Onyango, anapambana Duncan Nyoni. Dakika ya 86, Simba 0 Namungo Football Club 0. Ndio hujakosea kuona wala sijakosea kusema, Simba 0 Namungo Football Club 0. Jonas Gerard Mkude kwa Ibrahim Ajib Migomba, Ibra Kadabra. Tenga pasi kwa Dennis Kibu Prosper. Imewekwa pembeni kwa Shomari Salum Kapombe, mchawi mbio. Amewahi Shomari Salum Kapombe, uko mchezoni bado lakini hauko katika umiliki wake tena. Akiutoa nje Emmanuel Charles Lukinda, wako salama Namungo Football Club, lakini bado umiliki wa mpira ni wa Simba. Joash Onyango kwa Rally Bwalya. Ibrahim Ajib Migomba piga pasi ya juu kumtafuta Mohamed Hussein. Ili ni kapu la magoli kweli, mbona inakataa kuingia kambani? Ibrahim Ajib Migomba with his magics, piga pasi moja ya maana mno, pasi ya bei ghali, lakini kichwa cha Mohamed Hussein Zimbwe Junior kinapeleka mpira nje. Wana dakika 2 Simba za kufanya maajabu. Joash Onyango anapeleka mpira nje, ni zamu ya Namungo Football Club. Wameduaa, wanasikitika, wameshika videvu, wanakuna pasipowasha. Mashabiki wa Simba wameshika tama, hakuna msiba wowote ambao wameupata. Anarusha Emmanuel Charles Lukinda, anautoa tena nje Shomari Salum Kapombe. Bado jukumu la kurusha analo Emmanuel Charles, anauweka chini kwanza kufuta jasho ili aurushe anapotaka kurusha. Emmanuel Charles anapambana na kuutoa nje, lakini anaambiwa umechezeka madhambi, hivyo uwekwe hapo na uchezo kuelekezwa Namungo Football Club. Anauanza haraka Aishi Salum Manula. Dakika 2 za kiume. Mohamed Hussein kwa Jonas Gerard Mkude, nungu nungu. Ibrahim Ajib. Ibrahim Ajib amedanganya, jaribu kuondoka katikati ya watu wawili. Ibrahim Ajib Migomba anafanikiwa kwa watatu, anamweka mtu tobo, obstruction, free kick kwa Simba.
Anachezeka madhambi kwa mzee wa makorokoro, fundi wa mpira Ibrahim Ajib Migomba alitoka katikati ya msitu wa walinzi akamweka tobo Bigirimana Blaise, na mwamuzi akasema ni madhambi umechezewa Ibrahim Ajib Migomba ambaye sasa na umiliki wa mpira. Rally Bwalya kwa Kennedy Wilson, tenga pasi tena kwa Rally Bwalya, Magician left footer kwa MK14 Medi, goal kick. Kazi kwelikweli, kazi kwelikweli, pasi ya maana mno kutoka kwa Rally Bwalya, turning ya viwango kwa MK14. Mpira wake wa mwisho unakwenda nje. Medie Kagere. Rally Bwalya, pasi ya kifua kwa Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude, imekiwa tena Magician left footer Mr Soft Touch. Sekunde zimesalia kukamilika 90. Ibrahim Ajib ametan, piga pasi ya kupenyeza, amefika kwa Shomari Salum Kapombe. Sasa Shomari Kapombe bado anamwekea Ibra Kadabra. Ibrahim Ajib Migomba bila kuchelewa, piga cross ambayo inakwenda nje, ni goal kick. Haraka haraka imekosa baraka, haraka haraka imekuwa na faida kwa Namungo. Ameteta na ametota jasho mithili ambaye ameanza dakika ya kwanza ya mchezo Ibrahim Ajib. Yote ni kazi ambayo imekuja kuifanya baada ya kuingia akitokea bench. Kwa nafasi ya BM3, 5 added minutes, dakika 5 za nyongeza za kukamilisha dakika 90 za kucheza katika mchezo huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Anapambana Duncan Nyoni, unaondoshwa lakini bado anamiliki Simba. Jonas Mkude, Gerard Nungu Nungu, cheza pasi ya nyuma kwa Joash Onyango Acheng. Pressure ni kubwa kwa Simba, pressure ni kubwa kwa Namungo Football Club. Shomari Kapombe anautoa nje, Blaise Bigirimana inakuwa ni kurushwa kuelekezwa Namungo Football Club. Joash Onyango pembeni kwa Shomari Kapombe, weka cross ndani huku, Kibu Dennis unakwenda nje, goal kick. Mashabiki wa upande wa pili wapo, na ndio maana ya utani wa jadi. Walipo basi na watani wapo. Jaribio la Kibu Dennis kwa mara nyingine tena likienda nje. Watakuwa na nafasi nyingi za kujutia, lakini si hii iliyokuwa ngumu kwa Kibu Dennis. Mpira 11 ambao umekwenda nje, ameucheza mbele, lakini ni baada ya kuwa umekwenda nje tayari. Kennedy Wilson Juma, Hemed Suleiman akiendelea kutoa maelekezo, anauparaza mpira kwa kichwa ule Lusajo. Jonas Gerard Mkude akipambana dhidi ya Lusajo. Reliance anacheza madhambi. Reliance Lusajo, ni faida kwa Simba, wanaanza haraka kupitia Rally Bwalya. Jonas Mkude tena piga pasi ya pembeni kwa Shomari Salum Kapombe, anang'ang'ana bado dhidi ya Bigirimana Blaise. Shomari Kapombe kwa Ibrahim Ajib Migomba, piga pasi ya kunyunyiza kumtafuta MK14, wanakataa Namungo Football Club. Bigirimana Blaise katika umiliki wa mpira sasa, cheza pasi ya mbele kumtafuta Reliance Lusajo, anapambana yeye dhidi ya Kennedy Wilson Juma, anao yeye Reliance Lusajo Mwakasugula. Obrey Chola Chirwa amemtambuka Mohamed Hussein. Obrey Chola Chirwa weka cross ndani huko, bado hawajaamua wafanye nini. Hamisa Khalifa anapoteza umiliki wa mali kwa Rally Bwalya. Advantage, amepuliza kipenga sasa kuashiria kwamba ni free kick. Nasoro Mwinchui
Ni katika dakika za lala salama, dakika za niongeza kukamilisha 90, kifaru cha Kinyarwanda MK14 Medie Kagere anaihakikishia Simba kupata alama tatu muhimu akipokea krosi nzuri kutoka kwa Mohamed Hussein, shambulizi likianzia miguuni mwa Ibrahim Ajib Kadabra.
Yeye Ibrahim Ajib na jukumu la free kick kwa Simba. Dakika za magharibi ya mchezo. Atafanya nini mzee wa makorokoro? Thibitisho kadi ya njano ya Haruna Shamte. Anaruhusiwa kucheza. Ibrahim Ajib Motenga kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wako wengi ndani Simba! MK14 ball striker. Nani alikwambia imekwisha? Nani amekudanganya Jonathan Nahimana kwamba kwa kazi uliyofanya basi umemaliza? Dakika ya mwisho ya mchezo, Simba wanaandika bao kupitia MK14 Medie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda. Mashabiki wa Simba hatimaye wanapata furaha kwa mara ya kwanza baada ya kuikosa dhidi ya Coastal Union. Sijida ya shukrani akitoa MK14 Medie Kagere. Mungu ni mmoja tu. Ibrahim Ajibu alichezewa madhambi, akaiweka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ikamwagwa cross, akaiogelea MK14. What a finish! Dramatically, Mohamed Hussein Zimbwe Junior na cross ya viwango. MK14 anawaambia Namungo Football Club, mmeweka mguu kwenye msafara wa siafu, hamjui wapi mjikune. Kazi yote walioifanya ni sawa na sabuni ya mkaa kupewa kazi ya kutakatisha kanzu nyeupe, katu haiwezekani.
Goli la Kagere ilikuwa ni kilele cha heka heka nyingi za hapa na pale, mikiki mikiki ya dakika 90 za vita ya kuzitafuta alama tatu uwanjani. Haikuwa rahisi. Klabu ya Simba ina mashujaa wengi wapambanaji ndani ya uwanja kwa heshima na ukubwa wa Simba. Mwezi Oktoba umekwisha, Simba ikiwa imeingia dimbani katika michezo yake ya utetezi wa taji la ubingwa wa soka Tanzania, na Hassan Dilunga ameibuka kuwa shujaa wa mwezi Oktoba, yani mchezaji bora wa mashabiki.
Tuzo niliyoipokea mimi inabidi iwe na mwendelezo, na mwendelezo huu sio kwangu mimi tu, mwendelezo huu inabidi uwepo kwenye klabu yetu. Najua tupo kwenye wakati mgumu na ni sehemu moja wapo ya maisha ya mwanadamu. Najua siku zote huwezi kuwa sawa. Najua hiki kipindi kitapita. Kuna watu wameondoka kweli, ni watu wengi, hata tukifanya vibaya kwenye mechi wanakuwa wanawamisi, lakini na imani kwamba aliotoka ametoka, timu lazima iwepo na timu lazima ifanye vizuri. Kwa hiyo sitabeba jukumu hilo mimi na wenzangu na wachezaji wenzangu wote tuweze kufanya vizuri kwa kila mechi ambazo zinakuja. Najua changamoto ni nyingi, lakini lazima tupambane nazo ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa hii tuzo ambayo nimeipata, kwanza nashukuru Emirates kwa sababu wamesema ni tuzo ambayo ina thamani kubwa kwa mwaka huu, na nashukuru kwanza mimi kuwa wa kwanza, na imani nitakuwa na mwendelezo katika hii tuzo. Kwa hiyo kwamba tutazichukua hizi changamoto ili tuweze kufanya vizuri.
Yes, huyo ni Hassan Dilunga HD. Tukielekea kuahirisha Simba TV kwa leo, ligi imesimama kupisha mashindano ya kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, ambapo itaendelea Novemba 19, siku ambayo Simba atashuka ugenini mbele ya Ruvu Shooting. Kumbuka, Simba anashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi akiwa na alama 11 baada ya kucheza mechi 5. Asante kwa kuitazama Simba TV. Mpaka wakati mwingine.